DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Imetimia saa 12 kamili saa za Afrika Mashariki. Hujambo na karibu katika matangazo ya asubuhi. Kwa niaba wenzangu wote watakaosikika, jina langu ni Saumu Njama.
DW Habari za Ulimwengu.
Ukisomewa nami Mohamed Khelef, na tuanze na muhtasari wake. Licha ya onyo kali la kutaka kukomeshwa kwa vita vya Gaza, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameashiria kwamba ataitanua operesheni ya kijeshi kwenye ukanda huo. Muungano wa kijeshi wa NATO unaratibu ufikishwaji wa kiwango kikubwa zaidi cha silaha nchini Ukraine inayokabiliana na uvamizi wa Urusi. Na mji wa Hiroshima unafanya hivi leo kumbukumbu ya miaka 80 tangu Marekani ilipoua zaidi ya watu 140,000 kwa bomu la atomiki. Habari kamili, tuanzie Jerusalem. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameashiria kwamba atachukua uamuzi wa hatua kubwa zaidi ya kijeshi dhidi ya ukanda wa Gaza, hata katika wakati ambapo wakuu wa zamani wa kijeshi na ujasusi wametoa wito wa kukomeshwa vita hivyo miezi 22 sasa. Shinikizo hilo jipya dhidi ya Netanyahu linakuja wakati wizara ya afya ya Gaza ikisema idadi ya Palestina waliouawa na Israeli imepindukia 61,000 tangu kuanza kwa vita mwezi Oktoba mwaka 2023. Kwenye video iliyosambazwa jana kupitia mitandao ya kijamii, wakuu hao wa zamani wa shirika la ujasusi wa ndani la Shin Bet, shirika la ujasusi wa nje Mossad na jeshi, pamoja na waziri mkuu wa zamani Ehud Barak walisema serikali ya wanasiasa mrengo wa kulia imeichukua Israel mateka kwa kuvirefusha vita vya Gaza. Hata hivyo, Netanyahu aliitisha hapo jana kikao cha baraza lake la usalama na ripoti zinasema kwamba walipitisha uamuzi wa kutanua operesheni ya kijeshi kwenye ukanda wa Gaza inayojumuisha pia kuukalia kimabavu ukanda huo. Brussels. Muungano wa kijeshi wa NATO umeanza kuratibu ufikishwaji wa kawaida wa silaha kubwa kwa Ukraine baada ya Uholanzi kusema itatoa mfumo wa ulinzi wa anga, risasi na misaada mingine ya kijeshi yenye thamani ya euro milioni 500. Sweden pia ilitangaza hapo jana kwamba itachangia dola milioni 275 kwenye juhudi za pamoja majirani zake wa Denmark na Norway ili kukamilisha kitita cha dola milioni 500 kwa mifumo ya ulinzi wa anga, silaha za kushambulia vifaru, risasi na vipuri. Awamu mbili za ufikishaji wa vifaa, sehemu kubwa ikiwa inatoka Marekani, zinatazamiwa kuwasili Ukraine mwezi huu, ingawa msaada kutoka mataifa ya Nordic wanatazamiwa kuwasili mwezi Septemba. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa jana na NATO, utumwaji wa silaha hizo ni kwa mujibu wa matakwa ya Ukraine inayopambana na uvamizi wa Urusi kwa takribani miaka 3 sasa. Hiroshima. Mji wa kihistoria wa Hiroshima unafanya hivi leo kumbukumbu ya miaka 80 tangu Marekani ilipoushambulia mji huo wa magharibi mwa Japan kwa bomu la atomiki, huku wengi wa manusura ambao sasa wameshazeeka wakielezea hasira zao kwa jinsi viongozi wa dunia wanavyoonekana kuunga mkono silaha za nyuklia kama njia ya kuoneshana ubabe. Mmoja wa manusura hao, Minoru Suzuto, mwenye umri wa miaka 94, amesema ndani ya kipindi cha miaka 10 hadi 20 ijayo hakutakuwa tena mtu wa kuelezea uzoefu wa kutisha uliotokana na mashambulizi ya Marekani dhidi ya ubinadamu. Mnamo tarehe 6 Agosti mwaka 1945 Marekani iliangusha bomu la atomiki kwenye mji wa Hiroshima na kuwaua watu 140,000, na siku chache baadaye ikaangusha bomu jingine kama hilo kwenye mji wa Nagasaki na kuua watu wengine 70,000. Matokeo yake, Japan ilisalimu amri tarehe 15 mwezi kama huu na kuhitimisha vita vya pili vya ulimwengu na uvamizi wake wa nusu karne barani Asia. Yaounde. Mahakama ya Katiba nchini Cameroon imekataa ombi la kugombea urais la mpinzani mkubwa wa rais Paul Biya kwenye uchaguzi wa Oktoba mwaka huu. Kwa mujibu wa wakili wa Maurice Kamto, mahakama hiyo iliamua hapo jana kwamba mwanasiasa huyo hawezi kuwamo kwenye orodha ya wagombea watakaoshindana na Biya mwenye umri wa miaka 92 na ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 1982. Kamto mwenye umri wa miaka 71 alijiuzulu kutoka chama chake cha zamani cha MRC mwishoni mwa mwezi Juni, licha ya kwamba kwenye uchaguzi wa mwaka 2018 alishika nafasi ya pili nyuma ya Biya.
Mahakama inasema kuwa amechelewa kuwasilisha maombi ya kuwania urais kupitia chama chake kipya Manidem mwezi uliopita, na kwa hivyo hana muda wa kutosha kuweza kuwa mgombea. Chama hicho kimeutaja uamuzi huo wa jana kuwa wa kisiasa na bado hakijasema hatua ambazo itazichukua baadaye. Na hatimaye Washington. Wizara ya mambo ya kigeni ya Marekani imetangaza kwamba raia wa Zambia na Malawi sasa wanatakiwa kulipia dhamana ya dola 15,000 ili kuweza kuingia nchini Marekani kwa vibali vya biashara ama utalii. Uamuzi huo unaanza kutekelezwa tarehe 20 mwezi huu wa Agosti kama sehemu ya mradi wa majaribio unaodhamiria kupunguza idadi ya wageni wanaoamua kubakia nchini Marekani hata baada ya vibali vyao kumalizika muda. Kwa mujibu wa msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni ya Marekani Tammy Bruce, dhamana hiyo itarejeshwa kwa mwombaji pale atakapokuwa ametimiza masharti ya kibali chake cha kuingia Marekani. Malawi na Zambia, hata hivyo, ni miongoni mwa mataifa masikini barani Afrika ambayo ni nadra watu wahi kuingia nchini Marekani. Mwisho wa habari kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Asubuhi.
Baada ya kusikiliza taarifa ya habari, karibu katika uchambuzi wa ripoti. Na miongoni mwa tuliokuandalia, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limekutana kujadili mzozo unaoendelea kufukuta katika ukanda wa Gaza. Japan inaadhimisha hii leo miaka 80 tangu Marekani ilipodondosha mabomu ya atomiki kwenye mji wa Hiroshima na Nagasaki. Na je, vifo vya marais wa zamani katika vituo vya afya vya nje ni wazi kwamba hawana imani na mifumo ya afya katika nchi zao? Kwa haya na mengine mengi, msikilizaji, na kusihi salia nasi. Moja kwa moja tunaanzia na mzozo wa Mashariki ya Kati. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limekutana kujadili mzozo unaoendelea katika ukanda wa Gaza baada ya Israel kuitisha kikao cha dharura kujadili masaibu ya mateka wanaoshikiliwa Gaza. Mwenzangu Mohamed Khelef amefuatilia yanayojiri katika kikao hicho na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Akizungumza kwenye ufunguzi wa kikao hicho cha dharura, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anayeshughulikia masuala ya Ulaya, Asia ya Kati na Amerika, Miroslav Jenča alilaani hali mbaya inayokumba mateka wa Kiisrael walio mikononi mwa makundi ya Kipalestina na akatoa wito wa kuachiliwa kwao haraka.
Hamas and other Palestinian
Hamas na makundi mengine ya Kipalestina yenye silaha wanaendelea kuwashikilia mateka 50 ambapo 28 kati yao wanaaminika kuwa wameshakufa katika hali za kusikitisha sana. Mateka walioachiliwa wameelezea hali mbaya ya kunyimwa huduma, kutendewa vibaya na kuteswa. Tangu Oktoba 7, Hamas na makundi mengine yenye silaha wamesambaza video kadhaa za mateka zikiwa na maelezo yanayotolewa na mateka hao walio kwenye mateso makubwa na ya wazi.
and clearly suffering.
Katika kikao hicho ambacho pia Israeli ilimwalika kaka wa mmoja wa mateka walioonekana kwenye video za hivi karibuni akiwa amekondeana kwa njaa na hali ngumu, Evyatar David, waziri wa mambo ya kigeni wa Israel Gideon Saar aliikosoa jumuiya ya kimataifa kwa kuelekeza nguvu zake kwenye shinikizo la kimataifa la kuitambua dola huru ya Palestina badala ya kuzungumzia tatizo halisi lilopo likiwemo la mateka wanaoteseka chini ya mikono ya Hamas.
The world has been turned upside down.
Dunia imegeuka kichwa chini miguu juu. Kuna nchi ndani ya jengo hili zinazoshinikiza Israeli badala ya Hamas kwenye nyakati tete za majadiliano kwa kuishambulia Israel, kupiga kampeni dhidi yake na tangazo lao la kuitambua dola dhahanifu ya Palestina, wanaipa Hamas zawadi ya bure na nyenzo ya kuendeleza vita. Moja kwa moja wameyaua makubaliano ya mateka na kusitisha mapigano. Nchi hizi zimevirefusha vita.
These countries prolonged the war.
Hata hivyo, balozi wa Palestina kwenye Umoja wa Mataifa Riyadh Mansour alisema ni jambo la kushangaza kwa Israeli kulalamikia hali ya mateka wake, ilhali matendo ya nchi hiyo dhidi ya Palestina ni mambo yanayopindukia mipaka ya kibinadamu.
It is demanding that the world
Israeli inataka ulimwengu uchukue msimamo mkali dhidi ya hali za Waisraeli walioshikiliwa mateka, wakati yenyewe inashikilia watu milioni 2 mateka chini ya mzingiro wake unaoua, ambapo wafungwa 76 wamekufa kwa mateso ama njaa au kukataliwa matibabu ndani ya kipindi cha miezi 20 tu.
in the last 20 months alone.
Sehemu kubwa yaliyozungumza kwenye kikao hicho walionyesha masikitiko yao kwa hali za mateka wa Kiisraeli, lakini pia waliikosoa Israeli vikali kwa jinsi inavyoendesha vita vyake huko Gaza kulikopelekea vifo vya maelfu ya raia na kuitaka kuvikomesha vita hivyo na kuondoa mzingiro dhidi ya ukanda wa Gaza.
Tukisalia Mashariki ya Kati, vita vya Israel dhidi ya Hamas huko Gaza ambavyo sasa vinaingia mwezi wa 22 vimeibua mgawanyiko mkubwa wa kijamii na kisiasa ndani ya taifa hilo. Familia za mateka pamoja na wanaharakati wa amani wanaitaka serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kusitisha vita na kufikia makubaliano ya kuachiliwa kwa mateka waliotekwa Oktoba mwaka 2023. Hata hivyo, mawaziri wa mrengo mkali wa kulia ndani ya serikali hiyo wanashinikiza unyakuzi zaidi wa maeneo ya Wapalestina, jambo linalotishia kuibuka ukosoaji mkali wa kimataifa. Iddi Ssessanga anayo taarifa zaidi.
Mgawanyiko huo umeingia hadi ndani ya familia na marafiki na kuathiri mshikamano wa kitaifa katika kipindi ambacho nchi hiyo inahitaji umoja zaidi. Mshairi na mwalimu kutoka mrengo wa kidini wa kushoto Emmanuel Isaac Revi alisema kwenye mkutano wa amani mjini Tel Aviv kuwa ni vigumu kubaki kuwa rafiki au mwana mzuri kwa mtu unayemuona kama anayeunga mkono uhalifu dhidi ya ubinadamu. Mkutano huo pia ulikumbwa na matusi ya moja kwa moja kutoka kwa waendesha baskeli waliowaita washiriki kuwa ni wasaliti. Wengine kama Divir Berko, mfanyakazi wa kampuni ya teknolojia mjini Tel Aviv, waliwasilisha maoni tofauti. Berko alisema misaada inapaswa kusitishwa hadi mateka wote waachiwe, akidai kuwa Hamas ndio chanzo cha mateso ya Palestina na vita hivyo. Kauli hizi zinaakisi mpasuko mkubwa unaoendelea ndani ya jamii ya Israeli tangu shambulio la Hamas la mwaka jana. Mwandishi wa kujitegemea Meron Rapaport alieleza kuwa ingawa taifa lilionyesha mshikamano mara tu baada ya shambulio la Hamas, vita hivi vimesababisha mitazamo kutofautiana zaidi. Kulingana na kura ya maoni ya hivi karibuni, Waisraeli wengi wanaona Hamas kama kikwazo kikuu katika kufanikisha makubaliano ya kuachiwa mateka, lakini ni asilimia 24 tu ya Wayahudi wa Israeli wanaosema wanahofia hali ya kibinadamu Gaza, licha ya ripoti za Umoja wa Mataifa kuwa njaa kali inaendelea kushuhudiwa. Licha ya hisia tofauti kuhusu hali ya Wapalestina, kuna mshikamano mkubwa kwa familia za mateka. Wanaharakati wengi wanamtuhumu Netanyahu kutumia vita kwa maslahi ya kisiasa. Mwandishi Mika Almog kutoka kundi la It's Time Coalition alisema hawa wanajeshi ni watoto wetu, wanatumwa kufa kwa sababu ya vita isiyo ya haki inayodumu kwa sababu za kisiasa pekee. Katika barua ya wazi iliyochapishwa Jumatatu, maafisa 550 wa zamani wa usalama wakiwemo makamanda, maafisa wa intelijensia na wanadiplomasia walimtaka rais wa Marekani Donald Trump amshinikize Netanyahu kusitisha vita. Jeremy Issacharoff, balozi wa zamani wa Israeli nchini Ujerumani na mkurugenzi wa wizara ya mambo ya nje, mmoja wa waliosaini barua hiyo, alisema kuwa vita hivi havina tena uhalali wa kijeshi na vinailetea Israeli hasara ya kiusalama na kiutambulisho.
It is absolutely critical that we do
Ni muhimu sana tufanye kila juhudi ndani ya mfumo wa ulinzi wa Israel kuwaokoa mateka 50 waliobaki Gaza.
in the Israeli defense establishment to release the 50 hostages that are remaining in Gaza.
Tunakadiria kuwa takriban watu 20 bado wako hai na waliobaki wanahofiwa kuwa wamekufa.
Those that are alive, we estimate there are about 20 hostages still alive, and the rest presumed dead within Israeli society.
Hii ni fursa muhimu ya kumaliza vita na kufunga ukurasa huu wa huzuni uliotikisa sana jamii ya Kiyahudi.
Ingawa ni Waisraeli wachache wanaotamka neno mauaji ya kimbari hadharani, wengi wanatambua kuwa mahakama ya kimataifa ya haki ICJ inachunguza iwapo Israeli imekiuka mkataba wa kimataifa dhidi ya mauaji ya kimbari. Hofu nyingine inayozagaa ni kwamba vijana wa Israeli walioko jeshini wanaweza kushutumiwa kwa uhalifu wa kivita wanapokuwa nje ya nchi. Wakati huo huo, Netanyahu na washirika wake wa Marekani wamepinga vikali mashtaka hayo mjini The Hague.
Tukisonga mbele, Japani inaadhimisha hii leo miaka 80 tangu Marekani ilipodondosha mabomu ya atomiki kwenye mji wa Hiroshima na Nagasaki, mauaji ya mara moja yaliyobadili historia ya ubinadamu. Takriban watu 140,000 waliuawa Hiroshima mnamo Agosti 6 mwaka 1945 na wengine 74,000 waliangamia Nagasaki siku tatu baadaye. Ingawa mabomu haya yalimaliza vita vya pili vya dunia, athari zake za kiafya, kisaikolojia na kijamii bado zinaendelea kuonekana, si tu katika kumbukumbu, bali pia katika mabaki ya miili isiyojulikana kama ilivyoshuhudiwa leo kwenye kisiwa cha Ninoshima. Thelma Mwadzaya anaarifu zaidi.
Baada ya kulipuka kwa bomu la kwanza la atomiki miaka 80 iliyopita tarehe 6 Agosti, maelfu ya waliokufa na kujeruhiwa walipelekwa kwenye kisiwa kidogo cha kijijini cha Ninoshima kusini mwa Hiroshima kwa kutumia boti za kijeshi zenye wafanyakazi waliopata mafunzo ya misheni ya kujitoa muhanga. Kituo cha matibabu kilifurika wagonjwa, lakini kutokana na ukosefu wa dawa na vifaa, wachache tu Walinusurika hadi kufikia Agosti tarehe 25 kilipofungwa rasmi. Mchunguzi Ruben Kayo kutoka chuo kikuu cha Hiroshima ni miongoni mwa watu wanaojitolea leo kutafuta mabaki hayo. Kayo huenda mara kwa mara kwenye misitu ya Ninoshima akichimba mashimo kwa uangalifu mkubwa, akiwa amevaa buti, kofia ya usalama na dawa ya kuzuia wadudu. Mtafiti huyo anasisitiza kuwa kazi yake si tu ya kiuhandisi bali pia ni ya kihisia, kiutu na kihistoria.
体の五感で
Labda niishi uzoefu huu kwa kutumia hisia zangu zote tano. Siwezi kufikia kwa kweli kile ambacho watu walihisi wakati huo, wala kiwango cha maumivu waliopitia. Kama mtu niliyepewa fursa ya kuwafukua, naamini nina wajibu wa kuelewa hilo.
人間が理解しなきゃいけないと思ってるんですよ。
Mabomu hayo yalisababisha maafa yasiyoelezeka katika mji wa Hiroshima. Moto wa joto la nyuzi 7,000 Celsius uliteketeza kila kitu ndani ya eneo la kilomita 3. Kwa waathirika walionusurika, maisha hayakuwa rahisi. Wengi walikumbwa na ugonjwa wa mionzi uliosababisha kutapika, kuvuja damu na kupoteza nywele. Mamia walikufa kwa saratani ya damu na magonjwa mengine ya saratani yaliyohusishwa na mionzi. Ingawa baadhi ya tafiti hazikuonyesha ongezeko kubwa la kasoro za kuzaliwa kwa watoto wa manusura, unyanyapaa dhidi ya kile kinachoitwa hibakusha uliendelea kwa miongo kadhaa. Mmoja wa waathirika waliopona ni Tamiko Sora ambaye wakati huo alikuwa na umri wa miaka 3. Alikuwa nyumbani na wazazi wake karibu na kitovu cha mlipuko. Nyumba yao iliteketea na uso wake ukaungua. Hati za jiji la Hiroshima zinaeleza kuwa walilazimika kutumia tanuri la kuchomea farasi wa kijeshi na baadaye walihifadhi miili kwenye mashimo na mapango ya mabomu. Tangu mwaka 1947 mabaki ya miili ya watu wapatao 3,000 waliokufa Hiroshima na kuletwa Ninoshima yamepatikana. Maelfu zaidi bado hawajulikani walipozikwa. Kupitia juhudi za watu kama Kayo, historia ya miili hiyo inarejea tena kwenye fahamu ya jamii za Kijapani kama sehemu ya kuenzi waliopoteza maisha yao, lakini pia kama onyo kwa vizazi vijavyo kuhusu madhara ya silaha za nyuklia.
Shukran sana Thelma Mwadzaya kwa ripoti hiyo. Na msikilizaji, vifo vya marais wa zamani Muhammadu Buhari na Edgar Lungu katika vituo vya afya vya nje ya nchi vimechochea tena mjadala kuhusu iwapo viongozi wa Afrika wana imani na mifumo ya afya katika nchi zao. Aidha, kuna wasiwasi kuhusu uwekezaji mdogo katika afya ya umma katika nchi nyingi za Kiafrika. Saleh Mwanamilongo ana taarifa ya kina.
Chini ya azimio la Abuja la mwaka 2001, nchi wanachama wa Umoja wa Afrika zilikubaliana kukomesha mgogoro wa ufadhili wa huduma za afya barani kwa kuahidi kutenga asilimia 15 ya bajeti zao za kila mwaka kwa huduma za afya. Lakini zaidi ya miaka 20 baadaye ni nchi tatu tu, Rwanda, Botswana na Cape Verde, ambazo zimekuwa zikitimiza au kuzidi kiwango hicho kwa uthabiti. Shirika la Afya Duniani WHO liliripoti kuwa zaidi ya nchi 30 wanachama wa Umoja wa Afrika hutenga chini ya asilimia 10 ya bajeti zao kwa huduma za afya, huku baadhi zikitenga kati ya asilimia 5 hadi 7 pekee. Jamila Atiku, mtafiti wa afya ya umma nchini Nigeria, aliiambia DW kwamba Nigeria imekuwa ikitenga kati ya asilimia 4 hadi 6 ya bajeti ya kila mwaka kwenye sekta ya afya, akisisitiza kuwa wanasiasa hujali zaidi kuhusu miradi mingine ya maendeleo kama barabara, ili hali madaktari na wataalamu wa afya wamekuwa wakigoma mara kwa mara kwa sababu ya malipo duni. Ingawa uamuzi wa ni wapi kutafuta matibabu ni wa kibinafsi sana, matukio ya mara kwa mara ambapo viongozi wa Afrika wamekuwa wakitafuta matibabu nje ya nchi yameweka wazi tatizo la uwekezaji mdogo katika huduma za afya za ndani. Vifo vya viongozi wa zamani Muhammadu Buhari wa Nigeria na Edgar Lungu wa Zambia katika vituo vya matibabu vya nje ya nchi havijatuliza tuhuma kwamba viongozi wa Afrika wamepuuza mifumo ya afya ya umma katika mataifa yao. Kwa kiwango kikubwa, viongozi wanawajibika kwa maendeleo ya huduma bora za afya kwa raia wa nchi zao. Hata hivyo, ukosefu wa huduma za kitaaluma, vifaa duni katika hospitali na hofu za kiusalama kwa wanasiasa ni baadhi ya sababu zinazochochea utalii wa matibabu. Sababu nyingine, kulingana na mtetezi wa haki za afya kutoka Zimbabwe, Chamunorwa Mashoko, ni utegamizi mkubwa wa misaada ya kigeni. Kati ya nchi 54 za Afrika, zaidi ya nchi 32 hazitengi bajeti kubwa kwa afya.
hali inayochangiwa na utegamizi wa misaada ya wafadhili. Mashoko anasema Afrika inashindwa kutambua kwamba ufadhili wa kigeni katika afya ni sehemu ya diplomasia tu na haushughulikii changamoto halisi za kiafya. Huduma ambazo mara nyingi hutafutwa nje ya nchi ni pamoja na matibabu ya saratani, moyo, neva, mifupa, upandikizaji wa viungo, uzazi wa kusaidiwa na huduma za watoto kwa ajili ya kudhibiti magonjwa ya kurithi ambayo ni nadra. Zaidi ya Waafrika 300,000 husafiri kila mwaka kwenda India kwa ajili ya matibabu, wakitumia zaidi ya dola bilioni 2 kwa mwaka. Makadirio yanaonyesha kuwa India inaweza kupata hadi dola bilioni 13 kupitia utalii wa matibabu kufikia mwaka 2026.
Tukamilishe uchambuzi na idadi ya viongozi wanawake katika tasnia ya habari imeelezewa kusababisha changamoto katika kushughulikia masuala yanayowahusu waandishi wa habari wanawake. Muungano wa waandishi wa habari wanawake nchini Kenya, AMWIK, umetoa changamoto kwa waandishi wa habari wa kike kutafuta nyadhifa za juu za uongozi katika tasnia ya habari ili waweze kuchangia katika kufanya maamuzi muhimu. Wakio Mbogo ana maelezo zaidi.
Ripoti ya mwaka 2025 ya Chama cha Kitaifa cha Wanawake kwenye Vyombo vya Habari vya Redio na Televisheni IAWRT inaeleza kwamba wakati waandishi wa habari wa kike katika eneo la Afrika Mashariki wanazidi kutumia zana za kidijitali kuanzisha majukwaa ya habari au kutengeneza maudhui, bado wanakabiliwa na changamoto kubwa. Waandishi wengi wanawake wanapatikana katika nafasi za chini kama waandishi wa kawaida, wahariri wasaidizi au watangazaji, huku wachache wakishika nafasi zenye kutoa maamuzi kama vile wahariri wakuu au wakurugenzi wa vyombo vya habari. Dorcas Muga Odumbe, mhariri katika shirika la habari la Nation Media Group nchini Kenya, anasema waandishi wa habari wanawake wana changamoto ya mapambano ya usawa kazini kutokana na uwakilishi mdogo kwenye uongozi wa tasnia hiyo.
So many women today have their own media platforms,
Wanawake wengi leo wana majukwaa yao ya habari. Hata hivyo, kuna mengi ambayo bado yanahitaji kufanywa kwa sababu tunapiga hatua 10 mbele na 100 nyuma linapokuja suala la wanawake katika uongozi. Kama sasa nina mashaka ikiwa tuna mwanamke yeyote katika nafasi ya mhariri mkuu nchini Kenya, kwa sababu mara nyingi unakuta mwanamke akiinuka anapofika nafasi fulani hupotea.
then they somehow disappear.
Vilevile katika vyombo vya habari vya Tanzania na Uganda, wanawake bado hawajawakilishwa kwa kiwango cha kuridhisha katika nafasi za juu kama wahariri wakuu, wakurugenzi wa habari au mameneja wa vyombo vya habari. Shirika la Wanahabari Wasio na Mipaka kwenye ripoti yao ya mwaka 2023 limeorodhesha Afrika Mashariki kuwa moja ya kanda ambapo wanawake hukumbana na vitisho zaidi kazini na mitandaoni. Kwa mfano, Human Rights Network for Journalists Uganda iliripoti mwaka 2022 kuwa waandishi habari wanawake walilengwa na kuandamwa walipokuwa wanatoka kazini jioni kwa sababu ya kuripoti maandamano nchini Uganda. Pia kuna pengo la kijinsia katika mshahara na fursa za mafunzo ya juu au uongozi. Miungano ya waandishi wa habari wanawake kama vile Association of Media Women in Kenya AMWIK nchini Kenya, TAMWA nchini Tanzania na UMWA nchini Uganda imekuwa kwenye mstari wa mbele katika kutetea haki za wanawake, kushinikiza mabadiliko ya sera katika taasisi ya habari na kutoa mafunzo ya kuwasaidia waliokumbwa na dhuluma. Dennis Mbau ni afisa kwenye muungano wa AMWIK.
Whether as news sources and also women working
Iwe kama vyanzo vya habari au kama wanawake wanaofanya kazi kwenye vyombo vya habari, kadiri muda unavyosonga kumekuwa na msukumo wa AMWIK kuundwa ili kuendeleza nafasi ya wanawake kwenye uandishi wa habari. Tunahimiza kuwa na wanawake wengi zaidi katika nafasi ya vyombo vya habari.
in the decision-making table.
Idadi ya wanawake wanaojihusisha na uandishi wa habari imeongezeka kutokana na kutafuta fursa za elimu na juhudi za mashirika ya kijamii na kimataifa kama vile DW Academy na shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na masuala ya wanawake UN Women, ambao wanatoa mafunzo ya uongozi na uandishi kwa waandishi wa habari wanawake Afrika Mashariki. Wakio Mbogo, DW, Nakuru.
Na taarifa hiyo, msikilizaji, inafikisha mwisho wa safu ya uchambuzi wa ripoti. Ni wakati sasa wa kusikiliza makala tuliyokuandalia. Kanasi.
DW Sema Uvume.
Ni katika karne ya 21 ambapo maendeleo ya kiteknolojia yameleta mapinduzi makubwa katika sekta mbalimbali. Sekta ya kilimo na ufugaji pia haijaachwa nyuma. Akili mnemba yaani AI sasa inatumika kubaini mbinu bora za uzalishaji wa mifugo na kuongeza ufanisi katika shughuli za ufugaji.
Wataalam wanasema kuwa huu ni mwelekeo mpya unaoweza kubadilisha sekta ya ufugaji barani Afrika. Hii ndiyo mada inayotupamba kwenye makala ya Sema Uvume hii leo. Karibu sana, mimi ni Wakio Mbogo.
Mbegu zilikuwa hazipatikani kwa urahisi.
Mwaki Njage ni mfugaji wa mbuzi kutoka eneo la Kirinyaga nchini Kenya. Anaeleza mbinu za kizamani walizokuwa wakizitumia katika uzalishaji wa mifugo.
Tulikuwa ukiona mbuzi yako inataka dume, tulikuwa tunakimbia tu kwa majirani mwenye anaonekana kama ako na mbuzi mzuri.
Whispers Mwangi naye ni mkulima wa mifugo.
Zamani tulikuwa tunatafuta hizo dume na inakosa, alafu na pengine unapata dume zingine zimegonjeka, ile mtoto anaweza patikana kwa hiyo nini, inakuwa mgonjwa hata yeye.
Lakini sasa mambo yamebadilika. Wafugaji nchini Kenya wanageukia teknolojia ya akili mnemba ili kuboresha aina ya mifugo wanaofuga, iwe ya nyama au maziwa. Mfumo wa CVC unaotumia AI hutumika kuchakata taarifa kuhusu utambuzi wa mifugo, kufuatilia tabia zao, lishe wanayohitaji na dalili za magonjwa. Kituo cha rasilimali za jeni za mifugo cha Kenya, KAGRIC, kinaongoza katika utekelezaji wa teknolojia hii kikishirikiana kwa karibu na wafugaji. Bernadette Misoi, mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo, anaeleza.
It is a new technology that we
Anasema tunawahamasisha wafugaji wetu waikubali ili kuboresha uzalishaji wa mifugo. Kupitia AI tunaweza kuchagua mbinu bora za uzalishaji pamoja na kuboresha jeni kwa kutumia shahawa zenye ubora wa juu. Tuna aina mbalimbali za mifugo katika kituo chetu.
have a number of breeds in our station.
Kupitia vihisi, yani sensors, mifugo inaweza kufuatiliwa kwa karibu ili kubaini tabia zisizo za kawaida kama vile kutotembea, kula kidogo au kushuka uzito, dalili za uwezekano wa magonjwa. Aidha, AI husaidia kuchagua chakula sahihi kwa kila mnyama, hatua inayoongeza tija kwa wafugaji wa nyama, maziwa na mayai. Katika ufugaji wa kuku na ng'ombe wa maziwa, AI husaidia kutambua muda sahihi wa kupandisha mimba na hivyo kuongeza ufanisi wa uzalishaji. Kwa kutumia data zilizokusanywa, mfugaji anaweza kupata ratiba za chanjo na matibabu kwa ufanisi zaidi.
The country currently is producing
Kwa sasa nchi inazalisha lita bilioni 5 za maziwa, lakini lengo la serikali ya Kenya ni kuongeza uzalishaji huo hadi kufikia bilioni 10 ifikapo mwaka 2027. Hii itasaidia kulisha taifa, kuunda ajira na kuhakikisha kuwa wakulima wanapata faida kutokana na shughuli zao.
get profit from their enterprises.
Gharama ya huduma hii ni shilingi 500 tu kwa kila mfugaji, kiasi kinachowezekana kwa wengi. Huduma hizi zinapatikana katika kaunti zote 47 za Kenya. Hata hivyo, pamoja na faida zake, matumizi ya AI katika ufugaji yanakumbwa na changamoto mbalimbali. Ukosefu wa taarifa ya teknolojia miongoni mwa wafugaji wa maeneo ya vijijini pamoja na miundombinu duni ya umeme na mtandao ni baadhi ya vikwazo vinavyokwamisha maendeleo. Lakini kama anavyosema Njage, mkulima anayefanya ufugaji, mgaagaa na upwa hali wali mkavu.
Lakini saa hii tunafurahi sana sababu kama mimi sasa kutoka hapa KAGRIC kwenda nyumbani is about 4 kilometers. Kwa hivyo mimi itakuwa inanisaidia sana, nitakuwa hata nakimbia hapa haraka nikiona dalili na kuja hapa ndio nipate mbegu ya ndiposa wakulima wakaweze kufaidika.
Na kwa nukta hiyo sina budi ila kuhitimisha makala ya Sema Uvume ya leo. Tumeangazia jinsi teknolojia ya akili mnemba inavyotumika kuboresha mbinu za uzalishaji wa mifugo na kuleta ufanisi katika sekta ya ufugaji. Mimi ni Wakio Mbogo, mtayarishaji wa kipindi. Asante kwa kuungana nami na kwa heri.
Na hadi hapo ndipo tunakamilisha matangazo asubuhi ya leo. Shukran sana msikilizaji kwa kujiunga nasi. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha matangazo haya, mimi naitwa Saumu Njama, nikutakie siku njema.